Jana tulikwenda kwenye mazoezi sisi pamoja na waziri. Nadhani kwa ratiba na programu ya technical bench ilikuwa ni mazoezi ya mwisho jana. Ni mazoezi yalikuwa mazuri, wachezaji walikuwa na morali. Tulikuwa mimi pamoja na waziri na watu wengine ambao wamekuja kutoka Tanzania kuja kuangalia mashindano haya. Lakini usiku pia tulikuwa na kikao na wachezaji. Nadhani mmeona kwenye mitandao ya TFF, ilikuwa ni kikao cha ndani, lakini ilikuwa kikao kizuri kabisa. Ilikuwa ni sisi na wachezaji tu, mimi na waziri na wachezaji pamoja na head of delegation, rais wa ZFF. Wachezaji tuliwasikiliza maoni yao na ahadi zao, lakini pia walikuwa wanauliza na affairs ambazo juzi tulilipa baadhi ya posho kwamba na walikuwa na request yao mengi, tukawatoa ufafanuzi, tukaelewana, tukawa na kikao kizuri kabisa, kikao ambacho kilileta hamasa kubwa. Kama wachezaji wamemwahidi waziri, kwa maana wameahidi serikali ya Tanzania kwamba watafanya vizuri. Lakini ni sehemu ambayo hii ni AFCON yangu ya pili. Ile AFCON ya Egypt, sema kweli tulikuwa pamoja na serikali, walitusaidia kwa kiwango kikubwa, lakini sasa hivi serikali imefanya makubwa zaidi. So posho zote za wachezaji wamelipa wao, tiketi za kuja hapa wamelipa wao, na waziri bado akawaahidi na utaratibu ambao utafanyika wakishinda. Kila mechi alitoa maelekezo kama na CTFF tulivyofanya. Sio vizuri kushare hizo data, lakini mjue kwamba sisi na wachezaji tumekuwa katika kikao kizuri kabisa, na nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amezungumza na wachezaji vizuri, amewaeleza matarajio ya serikali, amewaeleza ahadi za serikali mbalimbali kwa ajili ya michezo ya nchi hii. Kwa hiyo ilikuwa ni kikao kizuri leo. Nadhani kulikuwa na vikao vya makocha na wachezaji, lakini pia na makapteni. Program zao sasa hivi za technical bench ambapo hatutaweza kwenda kuonana nao ni za technical bench za wachezaji wenyewe, jinsi gani watakavyoweza kuiapproach mechi ya kesho. Otherwise vijana wamesema wako tayari kupambana, na changamoto kubwa ambayo na ni hamasa kubwa ambayo wameipata ni kwamba timu nyingi zile underdog zimeweza kupata matokeo mazuri ambayo hayakutarajiwa na yoyote. Nadhani hilo ni jambo ambalo nao wameona wenzao wameweza, kwa nini wao wasiweze?
Kumekuwa na kauli tata kidogo kutoka kwa kocha mkuu ambazo vyombo vya Morocco vilikuwa vimekaririwa.
Kulia hilo kwa uzito, ingawa tunakabiliwa na mechi kesho, lakini sema kweli kauli yetu ya TFF hatukubaliani na hizo kauli, na hizo kauli kazitoa yeye binafsi kama kocha. Sisi tuko ndani ya CAF, tunajua CAF inafanya kwa utaratibu, sio influence ya nchi yoyote. Ratiba inavyopangwa ni draw, inapangwa kwamba ranking wa kwanza kwenye grupu anaanza na wa mwisho, mechi ya kwanza ya grupu. Lakini pia hata mechi za nyuma tulizocheza, kwa mfano Tanzania tumecheza usiku, ilikuwa tayari tulipeleka mapendekezo yetu, lakini mwenye mashindano ndiye ambaye anaamua muda wa kucheza na wala sio Morocco. Kwa sababu mimi Morocco kucheza usiku ni advantage kwao kuliko sisi. Kwa hiyo nani Morocco kucheza advantage kwao, lakini je, kulikuwa na sababu zipi? Tunajua sisi kuna makampuni ya television, hata sisi Azam ndio wanaotupangia muda kwamba mechi ichezwe muda gani, muda gani. Hela nyingi zimelipwa kutoka kaskazini, ndio watu wengi muda ambao wanaona wale ambao wametoa hela zao wanaweza kuziangalia zile mechi, ambapo pia ni advantage kwetu sisi, wachezaji wetu wanaonekana pia kaskazini huko. Lakini kwa mfano tungecheza sisi saa 8 au saa 10, wale watu kule wako kwenye shughuli zao, kwenye kazi zao, wasingeweza kuona mechi. Kwa yule ambaye ametoa hela yake ya TV asingeweza kupata faida ile. Kwa hiyo hii kauli ni ya kwake mwenyewe. Sisi shirikisho la Tanzania na shirikisho la Morocco tuko katika ni marafiki. Nadhani mnaona timu zetu zinakwenda kukempu Morocco, tunakwenda kuonyesha, ni jambo ambalo tuko katika urafiki. Kwa hiyo hili litabaki ni la kwake mwenyewe. Sisi kauli yetu tunayoitoa kwamba sisi tuko mbali na hizo kauli zake na hatuzikubali, na tunajua tutafanya nini. Tuko kwenye mashindano kuchukua hatua ambazo tutaona ni za Zinastahili kuchukua, lakini pia na kuongea naye kwamba ajidhibiti kwenye kauli zake asije akatuletea matatizo sisi na wenzetu.
Manake mjazungumza naye toke kauli hiyo imetoka.
Sasa ujue tuko kambini. Alafu nature ya mtu mwenyewe unaweza kuongea naye akaenda tena akakutana. Bahati mbaya nyinyi mnapenda kuongea naye sana. Tunaomba na nyinyi mchukue tahadhari tunapokuwa kwenda kwenye mashindano hapa au baada ya mechi au nini, nadhani tuangalie, tusiruhusu kumhoji. Unaweza kuwahoji wasaidizi wake, asije akatuleta kwenye kauli tata, kwa sababu umeona kauli iliyokuwa ameitoa Egypt, kauli aliitoa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni ya tatu inatokea na hatuna garanti kwamba hawezi kutoa kauli nyingine. Kwa tunaomba na nyinyi waandishi wa habari kidogo, hebu mkae mbali na yeye.